Oh yes, kama kawa, kama kawaida, kama wizo, sisi tunaendelea kusonga mbele kutazama series zetu bomba kabisa ya Siri ya Huba, ikiwa ni msimu wa pili kwa maana ya season 2, na hii hapa hii ni kigongo kikali cha episode ya 21 kutoka RK Movies. Au sio? Tuende pamoja tukatazame kile ambacho kimejiri, ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujaungana nasi, hakikisha umebonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode mpya ya Siri ya Huba, lakini pia usipitwe na series mbalimbali kali ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Ni Siri ya Huba series bomba kabisa, ikiwa ni season 2 na episode ni ya 21. Nini kimejiri katika episode hii hapa? Twende sambamba tukatazame pamoja, na kisha urudi katika sehemu ya comment, kwenye comment section uniambie unaionaje kazi hii hapa, na je, unamuelewa DJ wako The King Sound is here. Hii ni episode ya 21. Twende sawa, twende sawia tukatazame kile ambacho kimeendelea. Sasa nikukumbushe kidogo, katika episode ya 20 mwishoni kabisa tuliishia pale ambapo tuliona RK bwana aliweza kupata taarifa kutoka kwa rafiki yake ambaye alimpigia simu na kumwambia kwamba kama haupo na Aisha hivi sasa, basi ufahamu fika Aisha yuko na Benson muda huu. Akamwambia unaweza ukanipa location? Akamwambia location nakutumia, lakini mimi mwenyewe niko hapa hapa kwa maana na waona lodge ambayo wameingia. Kwa hiyo fanya fast mtu wangu ili uweze kuja kuwashika. RK tunamuona tayari ametoka moja kwa moja na kisha anafika katika lodge hiyo, lakini Benson wakati huo ameshamuuliza Aisha, je, umeweza kufunga mlango vizuri sana? Na Aisha akimwambia yes, of course nimefunga mlango vizuri kabisa, hakuna wasiwasi wowote. Kama basi sawa, basi hebu punguza mazingira fulani ya nguo ili tuweze kufanya yale ambayo yametuleta hapa. Tunamuona Aisha akiwa kama amezubaa kidogo, lakini Benson akiwa na furaha kweli kweli, huku akiwa anaendelea kupunguza nguo ili aweze kufanya lile ambalo lile limemweka pale. Lakini punde si punde bwana, tukamwona bwana RK akiwa anatia maguu. Kumbe kitendo cha Aisha kumwambia Benson kwamba nimefunga mlango vizuri ilikuwa ni uongo na hakufunga. Ndio maana tunamwona RK ameweza kuingia kiurahisi tu, kitendo ambacho kinamfanya Benson apate na mshangao na mshtuko mkubwa sana kumwona RK akiwa mbele yake. Lakini kwa upande wa Aisha tukamuona yeye yuko normal tu, ni kama kitu ambacho pengine walisha plani ni nini kitokee, na ndio maana hakustuka sana kumuona RK japo ni mpenzi wake, na hivyo kwa tegemeo kabisa ni kwamba angemuona eneo kama lile akiona Benson lazima atochukie, lakini ndio hivyo tena, Aisha amekuwa normal kabisa kesi, hakuna baya litakalomkuta. Kumbe ni mchezo ambao tayari wameshamchezea Benson ili waweze kumtia kwenye target kutokana na usumbufu ambao amekuwa akimpa Aisha mara kwa mara na kitendo cha kutaka yeye aweze kurejea naye katika masuala mazima ya kimahusiano. Lakini nikikukumbusha tena nakukumbusha kwa upande wa mwanadada ambaye ni mpenzi aliyewahi kuwa mpenzi wa RK kule tayari kwa upande wa kumdanganya Benli amefeli, kwa sababu Benli ndio hivyo tena alimkataa na alimwambia kabisa sihitaji ujauzito kwa hivi sasa. Kwa hiyo karata yake ya mwisho ikawa ni kwa RK. Sasa unakumbuka vyema aliweza kumpigia simu RK na kisha akamwambia afike nyumbani kutokana na maumivu makali ya tumbo ambayo alikuwa akiyahisi, na hivyo RK kufanya fasta na kufika nyumbani kwa sababu yeye bado anaamini kwamba mpenzi wake yule bado ana ujauzito ambao alikuwa nao. Kumbe tayari amekuwa ni mtu anayemcheza shere. Kwa sasa hana tena ujauzito kwa sababu alishauondoa, na ndio maana kwa sasa ameamua tu kutumia njia hiyo kama njia ya kuweza kupata maokoto ambayo amekuwa akiyahitaji. Sasa tunaona RK baada ya kufika pale alimkuta amepumzika na kisha akamwamsha. Baada ya kumwamsha akamwambia, he, vipi unaendeleaje? Mwanadada akastuka kidogo huku akijifanya mtoka usingizini na kumwambia RK, oh, umekuja? Umefikaje fikaje tena? Akamwambia nilipigiwa simu na mdogo wako akiniambia kwamba una maumivu makali ya tumbo. Kwa hiyo nikaona si busara kubaki na nikaamua nije ili kujua unaendeleaje.
Akamwambia anaendelea vizuri kidogo, ila yote ni kwa sababu ya chakula, maana mdogo wangu alipika ugali, sasa mimi chakula hakipandi kabisa na hali yangu hii. Kwa hiyo hapa nimekuwa na miss chips na hamu ya chips, lakini hata hivyo pesa sina kwenda kununua. RK baada ya kusikia hivyo akaamua aingia mfukoni na kutoa wallet na kisha akampatia wekundu kadhaa ili aweze kupata hizo chips, vinywaji pamoja na mahitaji mengine kidogo ambayo amekuwa akihitaji, huku akimwacha na ushauri mzito akimwambia, ila usipende sana kula kula hayo maviazi yako hayo na mafuta, kwa sababu hayajengi afya bora katika mwili wako, lakini pia hata huyo mtoto itakuwa kwake si bora sana. Mwanadada anamwambia sawa, nimekuelewa, lakini ndio hivyo, mimi najitahidi sana kupata na chakula lakini nashindwa kwa sababu hamu sina kabisa. Chips pekee ndio kitu ambacho kidogo angalau kinanipa hamu ya kula, lakini vitu vingine ni kila sometimes natapika na imekuwa ikinisumbua sana, ndio maana nakuwa hivi. Mwambia sawa. Na kuhusu kwenda kliniki inakuwaje? Anambia ungesubiri tu muda ambao tulipanga ndio tutaenda, kwa hiyo sina haraka. Haraka anambia sawa basi, acha mimi nirudi, nafikiri baadaye nitakupigia simu nijue anaendeleaje. Kisha RK anageuza zake na kutaka kuondoka, lakini ghafla mwanadada anamshika mkono RK na kisha RK kumfanya ageuke, huku akishangaa ni nini tena kilichomfanya aweze kumshika mkono. Mwanadada anamwambia RK, mimi na mwana tunakupenda sana na tunakutegemea, tunakuombea katika utafutaji wako. RK anatabasamu kidogo, kisha anamwambia sawa, nawapenda pia, ubaki salama. Kisha RK anaondoka. Lakini kama umegundua vyema, tunaona mdogo wake na mpenzi wa RK tayari ameanza kupata vihisia fulani hivi na shemeji yake kutokana na kumpenda shemeji yake. Lakini pia kwa upande wa mwanadada ndio hivyo tena, amekuwa ni mtu ambaye anamdanganya RK kwa sababu baada ya kuondoka tunamwona akitabasamu huku akionyesha kwamba hakuna chochote kinachomsumbua, bali tu alikuwa anahitaji maokoto kutoka kwa RK, kitendo ambacho pengine RK akija kujua kitakuwa ni kigumu sana kumwelewa. Sasa turudi kule kwa RK, nilikugusisha kidogo tu upande wa episode iliyopita, lakini tunaendelea pale, tunamwambia tunamuona Benson akiwa anamuuliza RK, hey, wewe umefikaje fikaje hapa? Na nani aliyekupa ruhusa kuingia huku sehemu ambayo niko na mpenzi wangu? Au hujua kwamba hakutaki tena huyu? Aisha ni wa kwangu na nilikwambia atarudi tu kwangu. Lakini baada ya kuambiwa hivyo, RK akawa anatabasamu tu huku akicheka kidogo akimwambia